Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana nitumie mic hii na upako hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo mdogo wangu Paul Clement ameipa. Sababu nishazoea uzinduzi wa kama hizi wa kanisani na wachungaji, yani mpaka mafuta wa Bwana. Sijajua Paul ameona nini kwangu. Bwana asifiwe sana. Kwangu mimi ni privilege kubwa sana. Na baadhi ya kama nikaribisha kuniambia kama mimi nazindua hii. Akasema kaka, kesho nazindua naomba uje. Nikamwambia sawa nakuja. Hii ni surprise kwangu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Paul. Tupige Bwana Yesu makofi. Lakini nataka niseme kitu kimoja kwamba Mungu anipa wadogo zangu kama watatu hivi, kama miezi mitatu iliyopita. Mbona mfahamu muda mrefu, ambao walivyonitafuta nikamuuliza Mungu na Mungu akanijibu. Nina kila mtu anaitwa Gwamaka. Nikamuuliza Mungu kuhusu Gwamaka, Mungu akanijibu. Katikati kama wiki moja hivi nilikuwa nawasiliana na Joel Lwaga. Nikamuuliza Mungu kuhusu Joel Lwaga, Mungu akanijibu. Juzi kanipigia simu Paul Clement, nikamuuliza Mungu, Mungu akanijibu. Sasa hao marafiki zangu nilipomuuliza Mungu, Mungu aliniambia hao ni wadogo zako wasaidie. Hao ni wadogo zako wasaidie. Paul Clement ni mtumishi wa Mungu. Mimi ananibariki sana kwa sababu sio rahisi kupata kwenye utumishi wa Mungu worshipers. Hiyo kuna nyimbo zile za hivi na kuna za hivi ambazo msema Mungu mwe hivi. Sasa za hivi huwa ni tofauti sana. Yaani lazima uvuvie wa Roho Mtakatifu. Paul nyimbo zake nyingi hivi unaongea na Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu apewe sifa. Katika vitu ambavyo nimejifunza, kwa sababu umenisurprise hapa kuzindua the anointing album, Anointed One, Shabaha. Nimejifunza kwa Mungu kuhusiana na anointing, the anointing of God. And there are different kind of anointing. And in each level, God is anointing you to be that level. Bwana Yesu asifiwe. Si naeleweka? Ehe. Nimepita huko na imekuwa hivyo. Na sisi kama serikali tuna support sana huduma. Mheshimiwa Rais analipenda sana kanisa, na sisi tunasimamia ulinzi na usalama. Lakini kama tutakuwa na vijana wengi ambao wanafanya kazi kama ya Paul Clement, ina maana kwamba tutaipunguzia serikali kwa na mambo maovu mitaani. Kwa sisi kwetu ni jambo jema sana, tunaunga mkono vijana, na kama kuna lolote ambao unahitaji msaada kwa serikali kama alivyofanya Paul Clement, mimi kama mkuu wa wilaya na Mheshimiwa Rais niko tayari wakati wote kushirikiana naye. Na wakaribisheni sana, milango iko wazi. Mheshimiwa Rais anaipenda, analipenda kanisa na anapenda vijana ambao mnajitolea kwenye kazi ya Mungu. Hongereni sana vijana, hongereni sana vijana. Hongera sana. Na naamini kazi hii ambayo nimeizindua mimi. Nisikilize Paul. Mimi sipenda kuizindua hii. Na nyinyi mtakuwa mashahidi. Hii kazi ambayo nimeizindua mimi. Si kwamba najivuna as a man of God. Hii kazi Paul itafika, itakufikisha moja kufika sehemu. Take it from me. Take it from me. Kwa mamlaka ambayo niliopewa leo hii na Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Paul Clement, naomba nitangaze rasmi, Mimi mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe nimezindua rasmi albamu ya mtumishi wa Mungu mkubwa kabisa na duniani Paul Clement, inaitwa Shabaha. Haya, toshi bali makofi tafadhali, na dunia yote ikafahamu shabaha ya Yesu katika maisha yao. Amen. Asante sana, Mungu akubariki sana. Asanteni sana.